Naitwa Mwajuma Seif Faida.
Acha nikusaidie. Watu wanakutazama. Unaitwa?
Mwajuma Seif Faida, mlezi wa timu ya Miembeni.
Mlezi wa timu. Mimi naambiaje wewe, Miembeni iwe chini, iwe juu, iwe katikati, wewe upo tu.
Mimi nipo mlezi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutufikisha mpaka sasa hivi wazima, tuko salama na bado tunashangilia ushindi wa kishindo. Kwa uwezo wa Mungu tutashinda, hatumuogopi mtu.
Makofi tafadhali, uwezo wa Mungu mtashinda, muogopi mtu.
Kwa sababu kwanza tuwaogope, kwa sababu njia kama alivyosema wanangu, njia kupita lazima apite hapa. Sasa sijui atakimbilia wapi, atapita njia gani?
Hawana.
Hatuogopi kwa sababu kama sisi tunaogopewa mpaka kwa hani wametuogopa. Sisi ndio watoto wa Kwala, Malaysia, na hatuogopi.
Malaysia. Hata kidogo. Wewe mlezi wa timu mwenyewe ameshakwambia hawa ndio Kwala Malaysia, hawaogopi, hawamuogopi mtu yoyote. Sasa Jang'ombe unapita wapi? Kuna njia nyingine wewe Mkongo, kuna njia nyingine ya kupita pita hata kichochoroni?
Labda maneno mengine yaliyozungumza hapa kwa helikopta au kwa ndege ndio ataweza kufika kwa kiwanjani bila kupita hizi njia zetu.
Au kwa baharini.
Lakini kwa hapa hawana njia hata moja kupita, na wataogopa kama walivyoogopa wenzao wakikuwa hani.
Uoga lazima mkutane nao binadamu kazi, mnaambiwa uoga lazima mkutane nao kama kwani. Uoga lazima mkutane nao.
Lazima kutane nao, na sijui kama ataingia uwanjani, lakini sisi hamu yetu waingie uwanjani, wasiwe kama wale wanatuogopa kitu gani? Mtiti, unaogopa mtiti?
Unaogopaje mtiti?
Usiogope mtiti. Sisi tumejiamini Miembeni Kuala Lumpur Malaysia.
Oyo.